على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الحمد لله، الحمد لله المبدئ والمعيد، الواحد القهار، ذي العزة والاقتدار. أشهد أن لا إله إلا الله، إليه يرجع الأمر كله وإليه ترجعون. وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، عباد الله المؤمنون، فاتقوا الله وراقبوه، واعلموا أن اليوم عمل ولا حساب، وغدا حساب ولا عمل. فاستعدوا لما أمامكم، فإن الأيام سريعة الاقتضاء. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani kiongozi wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nayusia nafsi yangu pamoja kuzihusia nafsi zenu jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na kisha tufahamu sote ya kwamba leo ni siku ya matendo hapa duniani, wala hakuna hesabu, na kesho akhira ni siku ya hesabu, wala hakuna matendo. Ni wajibu kwa sote kujitayarisha na kujiandaa barabara kwa yale ambayo kwamba yapo mbele yetu siku ya Kiyama, na tufahamu ya kwamba wakati unaenda kwa kasi na ghafla tutakwenda kupitwa na wakati kama huo, na siku ya kuondoka duniani mwanadamu huyu ambaye kwamba Allah jalla jalaluhu alimjalia miaka 40 ama 50 au akapata neema kubwa akafikia umri wa miaka 60 au 70, atakwenda kumwambia Allah, rabbi irji'un. Baada ya umri wote huu mwanadamu anaomba ya kwamba Mola wangu niregeshe. Kwa nini aregeshwe duniani? Sio kwamba eti aregeshwe ili aje akamilishe mahitaji ya wanawe, sio kwamba eti aregeshwe ili aje afanye tajdid ya nyumba zake ambazo kwamba zimekwenda kuharibika. La'alli a'malu saliha, Allah niregeshe muda mchache huu ili nipate kuyachuma mema. Haya mema anayotaka huyu mtu kuyatekeleza baada ya umri kwisha ni mema yapi? Yale ambayo kwamba tunakumbushana leo, lakini mema hayo kila mmoja kafungia macho. Mema hayo ambayo Allah anasema wa idha nadaitum ila salah, enyi Waislamu mnapowaita watu kwenye kuja kuswali, takhadhuha huzwan wa laiba. Kuna baadhi ya watu wanaichukua hii sala ni jambo la upuzi na mchezo. Akitaka ataswali, kama hajajisikia kuswali tosha. Dhalika biannahum qaumun la yaqilun, Allah anasema wale wanaoibeba sala kimzaamzaa, shere shere, hao ni watu hawana akili. Sasa ndugu yangu Muislamu, mke wako ama wangu hasali, unatarajia atakuwa na akili mke huyu? Ama yeye mama wa Kiislamu, jamaa aliyokuwa nao aliyekuoa haswali, unaangalia tu ana nyumba, ana kazi, ana hiki, ana kile, fahamu ya kwamba bwana huyo hana akili kwa mujibu wa aya ndani ya Qur'an. Kwa hivyo yale mema ambayo Muislamu au mwanadamu anakwenda kuyataka kuyatekeleza, wakati wake wa mwisho anarudi kwa Allah, ni yale anayoitiwa leo adhana imeadhiniwa, aje msikitini asali, amekataa kwa sababu hana akili. Kwa hiyo watukufu Waislamu, hakuna budi ya sisi leo kujitayarisha na safari ambayo ni wajibu kwa kila mmoja wetu, safari ya kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na maudhui yetu ya leo tunakwenda kuzungumzia wujubi al-amri bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar, ulazima wa kuamrisha mema na ulazima wa kukataza maovu kwa kila Muislamu aifanye kazi hiyo, kwamba ni wajibu kwake aitekeleze. Na ikipatikaniwa ibada hii kubwa ya watu kuamrishana mema na kukatazana maovu, ndio zile tetesi ambazo zimejaa kwenye mazingira ya mitaa yetu zitakwisha. Zile balaa ambazo zimetuzunguka leo, kutoka fajri kwenda msikitini umemaka, leo kutoka salatu isha kuja msikitini umemaka, kwa sababu haujui ni barabara gani, ni chochoro gani utapitia kufika msikitini. Ukiechelea kipanga kitatokea upande gani? Na yote hii ni kwa sababu watu waliacha ibada kubwa ya kuamrishana mema. Baba haamrishi mke wake mema, wala mama haamrishi wanawe wema, na watu misikitini hawaambizani mema. Tunasubiri salatu ya Jumaa, wengine waingie kuchelewa wanavyotaka wao, wasubirie hutuba mwisho mwisho huko imeshakwisha, ndo nakuja msikitini ili asiasikie maneno ya Allah jalla jalaluhu. Sasa leo tunakwenda kuzungumzia uwajibu, ulazima wa kila mmoja kuamrisha mema na kuyakataza leo kwa mabaya. Inna min ahami almuhimmat, hakika katika yale mambo ya umuhimu makubwa, wa afdali qurbat, na katika zile fadhila kubwa ambazo mja anajikurubisha nazo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, at-tanasuh, ni watu kukumbushana. Miongoni mwa zile ibada adhim ambazo leo zinakuwa ni sababu ya mja kuwa karibu na Mola wake ni watu wabebe ibada ya kukumbushana mema na kukatazana maovu, watawjihi ila alkhair, na watu kuelekezana kwenye khair, watu wakumbushane mambo mema na waelekezane. Watawasi bilhaqi wasabr alayhi, na watu wahusiane haki na wawe na subra juu ya hiyo haki, kwa sababu haki ni kitu nyingine nzito. Alhaqu ruknun wala yaqumu lihaddiha walau jamaat alayhi thaqlan. Na tukumbuke kwamba hii haki ni nguzo thabiti ambayo haiwezi vunjika wala kuharibika, hata kama watakusanyika watu wote duniani na majini wao juu ya kuharibu ukweli na usionekane, haki itabakia pale pale. Kwa hiyo watu wakumbushane juu ya haki, na ikiwa jambo hilo ni wajibu kila mmoja, mzee wa nyumba ambaye ni msimamizi wa nyumba hiyo aiamrishe familia yake wema, na mama ambaye ni madrasa kwa watoto wake hapo nyumbani awaamrishe watoto wake wema. Ikishafanywa dawa hii, ndio pale area hii na mitaa mingineyo itapata amani, na watu watakuja masjid alfajiri bila hofu.
Na watu watatoka nyumbani mwao wakati wa Isha kuja misikitini bila ya uoga. Lakini hebu nani anaweza sema mimi si muoga kutoka nyumbani alfajiri? Nani hapa? Wengi wanasali nyumbani alfajiri, wengi. Na wanaechelea nini? Sijui nipite na hapa, sijui niende na upande huu, na vichochoro vyote vimebandikwa makuta. Kwa sababu ya kuechelea umma uliotoka kwenye migongo ya Waislamu hawa. Wal amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar manzilatuhu 'azima, na kuamrisha mema na kukataza maovu manzila yake ni kubwa mno. Waqad addahu ba'd al-ulama ar-rukn as-sadis min arkan al-islam, na wapo baadhi ya wanachuoni ambao wamehesabu ibada hii ya kuamrisha mema na kukataza maovu ni kama mfano wa nini? Wa nguzo ya sita katika nguzo za Uislamu. Kwa sababu hiyo sala haiwezi patikaniwa kikamilifu ikiwa watu hawataamrishana mema, na hiyo funga haiwezi patikaniwa kisawasawa ikiwa umma huu hautoamrishana mema. Kama fi qawlihi ta'ala, kama ilivyokuja katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kuntum khaira umma, nyinyi ni umma uliokuwa bora. Na ubora huu si wa mavazi, ubora huu si wa shughuli nyinginezo. Ubora wenu unapatikaniwa ambapo ta'muruna bil ma'ruf, mutashika jukumu la kuamrishana mazuri. Leo kila mmoja amekaa nyumbani kwake, aliyesoma kishasoma, aliye alim ni alim, hakuna kutangatanga kwenye dunia watu kumbushana, hakuna. Kwa sababu gani? Tablighi risala, kuifikisha risala ya Allah subhanahu wa ta'ala, leo imefanywa ni jarima, imefanywa ni dhambi. Ikiwa hawa jamaatu tablighi wako makosa kwa sababu hawana ilmu, nyie mliosoma tokeni sasa, waiteni watu kwa Allah. Ikiwa hawa jamaa wa Biblia kina Mazinge wako makosa, nyie wasilimisheni watu sasa. Yuko msikitini aweke darasa na watu wawili tu, shenzi huyu. Huyu Mazinge akisilimisha watu 20 wamekuja msikitini wafundishe swala. Tunampiga radi Mazinge, tunampiga radi jamaa tablighi ambaye analeta watu msikitini wanaokunywa mvinyo kwa vichochoroni. Huyu hafai. Na sisi tuliosoma tunafaa. Tunafaa. Nani aliyesilimu kwa sababu eti ya hutuba ya mimbar? Hebu aletwe mmoja tu aliyokuja amesilimu Muzdalifa kwa hutuba za Ijumaa. Yupo? Si wapo makafiri hapa wamezunguka msikiti? Lakini akija ndugu yetu Al-Habib Mazinga akiweka mjadala hapa wa Biblia, huyo bana, hiyo haifai, hiyo haifai, hiyo radi kweli kweli, hakuna, hakuna, hakuna. Kila mmoja na njia yake ya dawa, kila mmoja na njia yake. Cha msingi watu waje kwenye la ilaha illallah. Akishaletwa sasa, mpatie hadithi sahihi. Akishaletwa sasa, mpatie aqwalu ulama. Lakini tumeshindwa kuwaleta wale wasiokuwa Waislamu ndani ya msikiti na kuwafurusha walioko msikitini. Kuntum khaira umma ukhrijat linnas, nyie ni umma uliokuwa bora, Mwenyezi Mungu amewatoa kutoka kwenye watu. Ta'muruna bil ma'ruf, munaamrisha mema. Haijalishi utatumia Kiswahili plain kuamrisha mema, lakini wema huo wafikie waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, na uwe na hakika unachokizungumza ni sawa na Qur'an na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Na yule ambaye kwamba labda ameteleza kwenye kuamrisha arekebishwe kwa hikma. Lakini leo anatengenezewa rad, linatupwa kwenye mtandao. Hiyo ni ujinga. Anatengezewa maneno maalum, yanatundikwa kwenye Facebook, yanatundikwa kila pahali. Mtu fulani hafai, wewe hafai, shekhe yule hafai, wewe ndio unafaa. Lakini mtu huyo hajamuita karibu yake akamuuliza kwa nini mambo yanakuwa hivi. Utashtukizia tu kwenye mitandao hakufai, kumejaa huko lawama. Kwa hivyo ubora wa umma huu ni kuamrishana mema na kukataza maovu. Sasa wale waliopata ilmu ya dini na watoke waamrisha watu mema, waje katika nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo imekuwa masheikh kule kutoka kuita watu waje msikitini ni bid'a, haifai. Kwa nini watu waweke siku maalum ya kutoka? Sasa mimi sina familia kutafuta sima, si lazima na program siku hizi za kutafuta maisha, siku hizi ni za Allah nikafanya dawa. Mbona kaa siku tatu msikitini? Rasulullah akisimulia Umar katika hadithi ambayo iko ndani ya kitabu Al-Bidaya wa Nihaya, anasema Umar, salla bina Rasulullah salata subha, siku moja Mtume alitusalisha sala ya alfajiri, thumma sa'ida al-minbara, kisha baada ya swala hiyo tu Mtume akaingia juu ya mimbar. Si Ijumaa, si kwa kawaida. Baada ya alfajir Mtume kaishaingia mimbar, hajamwaga mtu wala hajawaambia watu. Umar anasema fakhatabna, Mtume akatusimulia, akatupatia hutuba, akatudarisisha hatta dhahara dhuhra, mpaka dhuhuri kaingia, mpaka wakati wa saa dhuhuri ukaingia. Mtume akashuka, watu wakasali dhuhuri, kisha akarudi juu ya mimbar, kahutubia tena masahaba zake mpaka ikafika asr. Mtume kashuka mimbar akieleza Umar, kaswalisha asr. Baada ya sala asr Mtume akarudi tena juu ya mimbar akahutubia tena hata gharuba shams. Umar anasema mpaka jua likazama, siku nzima. Leo ni makosa sana kubaki msikitini siku nzima kuambizana. Leo ni makosa sana kukaa siku mbili tatu ndani ya nyumba ya Allah kuambizana mema. Hapa Mtume siku nzima. Umar anasema akayataja, anasema Umar, Mtume akayataja mambo ambayo mambo hayo kutoka mwanzo wa ulimwengu ulivyoanza mpaka masala ya peponi mpaka masala ya motoni, hata adkhala ahla jannata jannata, mpaka kufikia watu wa janna kuingia janna, akaeleza Mtume siku hiyo. Wa ahla an-nar an-nar, na mpaka akaelezea watu wa motoni namna watakavyoingia motoni. Hafidha dhalika man hafidha. Umar anasema akahifadhi maneno hayo aliyehifadhi siku hiyo. Wanasiahu man nasiya, na akasahau aliyesahau, kwa sababu ni maneno mengi yaliyozungumzwa kwa siku nzima. Hebu leo tuseme Waislamu, kesho Jumamosi inshallah tuko na durusi hapa, tuko na mawaidha kutoka alfajiri mpaka wakati wa inshallah tuende manyumbani. Mtaona nyinyi. Na ikishakuwa hii, lazima watu waandae chakula cha mchana, si ndio? Mbona wanapika? Wanapika kwa sababu hawa si malaika, wanakula hawa wanajaa. Hizi za Mtume ziliondolewa. Zilizobaki sasa hivi utasikia tuna semina, tuna warsha. Ma hadha? Warsha ni nini? Ni mkusanyiko wa watu. Semina ni nini? Ni mkusanyiko wa watu, ni lugha tu hiyo. Hiyo ndio ijtimaa, hiyo ndio itikaf. Lakini wanakimbia maneno haya, wanasema ni warsha, wanasema ni semina. Tunaambizana nini? Tunazungumzia masala ya nikah, tunazungumzia masaili ya ndoa kwenye warsha hii. Hayo ni miongoni mwa ikhtilafati ambazo zimezagaa kwenye ulimwengu katika jamii ya Kiislamu. Kullu hizbin bima ladayhim farihun, kila mmoja kwa yale aliyokamata anajifakhiri nayo. Huyu ni salafi, Yule ni Ansar Sunna, yule ni kadha, yule ni kadha. Lakini Allah anasema nini? Huwa sammakum almuslimin, ye Allah amewapata jina hili moja tu, nyie ni Waislamu. Allah amekuja na jina moja tu, jina la nini? La Uislamu. Na ikiwa mimi nitasema ni salafi, mimi sote hapa basi ni salafi, kwa sababu tunawafuata wote wamekufa. Rasulullah yuko wapi? Kaburini, si ndio? Masahaba wako wapi? Si wamekufa? Tunaowafuata sisi wote wako wapi? Wamekufa. Lakini mtu anajifakhiri kwamba yeye ni salafi, wengine wote hawako sawa. Lazima uwe salafi. Mimi naambia mimi si salafi, mimi ni Muislamu. Mimi si salafi kwa sababu si mjinga. Watukufu Islam, al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar, jambo zima la kuamrishana mema na kukataza maovu katika majumba na mujtamaa mzima ni jambo la wajibu kwa wote. Kila mmoja ashike sehemu yake, amrishe mema. Kila mmoja ahakikishe hilo kwamba anafikisha wema kwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, na hakikisha na akataza mabaya kwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ni wajibu. Waqaddamahu azza wa jalla fi surati Tauba, kisha Mwenyezi Mungu akatanguliza kuamrisha mema na kukataza maovu katika surati Tauba ala iqamati salat, juu ya kusimamisha swala. Kabla ifikie viwango watu wasali, jambo la kwanza watu waamrishwe mema ndio waje msikitini wasali. Kabla watu watoke majumbani mwao waweke azma ya kufunga sunna, ni lazima waamrishwe hayo mema ndio wayafanye. Kwa hivyo Allah akatanguliza kuamrishana mema kabla ya sala. Walmu'minuna walmu'minat, Allah anasema na waumini wanaume na waumini wanawake, baadhuhum awliya'u ba'd, wao kwa wao ni marafiki. Waumini wa kike na wa kiume wao kwa wao ni marafiki. Waislamu kwa Waislamu wao kwa wao ni marafiki. Na ikiwa mtu ni rafiki yako, ukimwona ameteleza utamfuata, umweke kando, mwambie ndugu yangu hapa si sawa. Lakini akiwa ni adui, ndio pale utataka umwaibishe kwenye mitandao yote duniani. Hata kama mtu angekuwa ana nia kubadilika, anabakia kwa ujeuri wa kibinadamu, sasa mimi nafanya hivyo kwa sababu kuna ubinadamu upo. Yamuruna bil ma'ruf, hawa waumini wa kiume na wa kike hawa ni marafiki kwa sababu wanaamrishana mema na wanaamrisha wema. Wayanhauna 'anil munkar, na wanakataza maovu. Wayuqimuna sala, kisha wanasimamisha swala. Jambo la kwanza, waumini waamrishane mema. Wakishaamrishana mema ndio wafanye nini? Wasali. Wayutuna zakat wayuti'una Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhum Allah, wale watakaofanya jukumu hiyo ya kuamrishana mema na kukatazana maovu, kisha wakasimamisha sala, wakatoa zaka, hao Allah atawarehemu, Allah atawapatia rahma yake. Leo mujtamaa al-umma al-islamia umekwenda kugawanyana makundi makundi, inakaribia pahali Waislamu hawasalimiani kwa sababu ya ahzab, kwa sababu ya makundi, hamna kusalimiana, hamna, kwa sababu ya siasa na ushabiki wa makundi, hamna kusalimiana. Mwenyezi Mungu ndani ya aya anasema ya Qur'an, alladhina yastami'una alqawla, waumini wa kisawasawa ni wale ambao wanasikiliza maneno, fayattabi'una ahsana, baada ya kusikiliza wafuate yale mazuri yake. Leo ushaambiwa na shekhe wako usimsikilize yule, usisikilize shekhe fulani, usisikilize mwalimu fulani.
Lakini Allah anasema sifa waumini ni gani? Wanasikiliza. Wakishasikiliza, unao ubongo unachuja, unatazama ili ni jema nitafanya, ili namwacha mwenyewe. Brother mmoja, imam wa Masjid Madina pale mitaa New York, siku hiyo kumekuwa na darsa msikitini pale. Baada ya darsa hii ilipoisha, umefika wakati wa masali, akawaambia Waislamu wake wanaowasalisha siku zote, sikizeni, huyu bwana kishazungumza, tunamheshimu, lakini hata nyinyi muna akili zenu, mko huru kufikiria. Mawaidha yanapotolewa Muislamu, kuwa free mind, kuwa na akili huru, uchuje ambacho kwamba ni sawa. Hii ndio sawa. Unaposikiza mawaidha na durusi mbalimbali, unatakiwa ubongo wako uache huru, uwe na uhuru wa kufikiria. Huyu bwana akasema hivi ndio, na wewe uchuje, uchukue cha sawa, ufanyie kazi, sio unabeba beba tu kama kasuku. Kasuku ashafundishwa njoo njoo, amebaki na njoo tu, hajui kuja kuja, hajui. Sasa na wewe ukishafundishwa njoo, ukiambiwa kuja huwezi kuja. Ni maana tofauti, maana moja. Sio kasuku. Sisi Waislamu ni watu ambao kwamba Allah Mtume amewasifu, ittaqu firasata almu'min, ogopa akili ya muumini, fa innahu yanzuru bi nurillah, kwa sababu inatazama kwa upeo na nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa muumini wa kweli ana ubongo uliokuwa smart, sio afanye kuelekezwa, usisikize huyu, usisikize huyu, nikasikize nani? Watukufu Islam, jambo zima la kuamrisha mema katika mkusanyiko wa Waislamu ni jambo la wajibu. Wa fi hadha taqdimi idahun, na katika huku kutanguliza kwa Allah, kutanguliza katika aya kwamba watu waamrishane mema wakatazane maovu, ndio wasali wafunge. Kutanguliza huku kwenye aya hii idahun li'adhami sha'ni hadha alwajib, ni kwamba Allah anatuwekea wazi uwajibu wa jambo hili kwamba ni zito katika mujtama. Kila mmoja ashike pahali aamrishe wema. Amrisha mtoto wako mema kama alivyokuwa Luqman al-Hakim. Amrisha kijana wako wema kama alivyokuwa mja mwema huyu Luqman. Aache kuharibu mitaa. Mwamrishe mkeo mema na yeye mke wako akuamrishe wema, kama alivyosema Mtume, rahimallahu rajul, Mwenyezi Mungu amemrehemu mwanamume ambaye staiqadha min al-layl, mwanamume ambaye ameamka usiku, faqama fatawadda, akasimama usiku wa manane saa 9 uko akatawadha, akachukua udhu wake vizuri, wa aiqadhat zawjaha, kisha akamwamsha na mke wake. Fa in abat, mwanamke huyu uliyemwoa akakataa kuamka yote ni usiku, Mtume anasema ukamwagia maji kidogo kwenye uso wake akaondoka na usingizi akaamka. Mwanamume kama huyu amepata huruma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapo umemwamsha mkeo mema ambaye alikuwa ameshindwa kusali qiyamul layl, lakini wewe ukamwamsha kwa hikma. Naye pia Allah, mwanamke wa Kiislamu amerehemewa na Allah atakapoamka usiku na yeye na akamwamsha na mumewe akatawadha akasali, anapata rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo wangapi wanaamsha bibi zao qiyamul layl? Acha qiyamul layl, hiyo ni sunna. Salatul fajr, salatul fajr. Wanaume wanaamka wanakwenda msikitini, mabibi wamelala na koroma huko, au wamama wameamka wanasali fajr, wazee wanakoroma. Ni siku ya off, aendi kazi, analala. Kwa hivyo maadamu ni siku ya off, hayupo kazi, hata salatu fajr hakuna. Asiamshwe mzee, asiamshwe leo, haendi kazini, asiamshwe. Hiyo ni hatari iliyoko ndani ya majumba.
Lakini watu waamrishane mema, ikifika katika masjid kazi inabakia ndogo tu, kwa sababu ndani ya majumba dawa ishafika kitambo. Leo napata mji, nyumba ya Kiislamu, nyumba ya Waislamu wanaojiita Waislamu, mtoto anasali, baba asali, mama anasali, baba asali, au mama hasali, baba anasali. Tumsikilize Uthaymeen anasema nini? Idha kanat zawjatu lam tusalli, itakapokuwa Muislamu mke wako ama wangu hasali, fanasahtaha, ukamnasihi juu ya sala, ukamnasihi juu ya sala, falam tajib, na asitikie wito wa sala, alwajibu alayka an tufariqaha, uwajibu kwa ndugu yangu Muislamu na mimi ni mwanamke huyu mtandike talaka yake, liannaha kafira, kwa sababu mwanamke ni kafir. Na hivyo hivyo wanawake wa Kiislamu wanao perform prayer wamewalingania mabwana waliowaoa juu ya ibada ya sala, wamekataa kusali, ni wao na mugoka tu. Huyo mwanamke pia ni wajibu kwake yeye kuondoka ndani ya nyumba hiyo. Lakini je, kuna atazama nini? Mwanamke anatazama jamaa hili lina nyumba huku, jamaa hili lina gari huku, jamaa lina kibarua hili, nitaliacha vipi hili? Lakini haombi talaka kwa sababu eti bwana wake asali. Anatakaga talaka wakati mume kafutwa kazi. Mimi naona hapa mambo atakuwa mabaya hapa, maana sasa kibarua ishasimama hicho. Haya. Na ukiwa ndani utaki kuitoa talaka, utaitoa akiwa Saudi. Utaitoa talaka yuko wapi? Saudia. Yafanya kila kitu chake. Siku anakwenda kupanda ndege ndio anakuambia unajua, unajua, unajua. Hao ndio ambao tuko nao sisi ndani ya manyumba. Allah turahamu na tuongoze katika njia iliyonyooka. Ataibu nadham kama la dhanba lah. Hamdan kathiran kama amar. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Amma ba'd. Watukufu Islam, wa bayanu li ahamiyati hayati al-afrad, na kule kubainisha umuhimu wa maisha ya vikundi vya watu, walmujtamiati washuub, na mujtama mbalimbali wa watu na mataifa mbalimbali, wa bitahqiqihi walqiyam bihi, na kuhakikisha kwamba mujtama huu uwe sawasawa na uwe ni mujtama wa maana, ni lazima ipatikaniwe kuamrishana mema katika umma huo. Inapatikaniwa ibada hii ya kuamrisha mema, itazidi khairi katika dunia, khairi itaongezeka, wa yadhmahillu shar wa yaqillu almunkar, kisha shari itapungua na uovu katika mitaa utakwisha. Wa biidaatihi takunu alawaqib walwakhima, na kule kuacha ibada ya watu kuamrishana mema kutatokea majanga mbalimbali na matatizo ambayo yatazagaa umma huo na mitaa hiyo. Washurur, na maovu kukithiri. Watafarruqi al-umma, na mujtamaa kufarikiana na kwa mane mane. Wataksua alqulub, na nyoyo kususua, nyoyo zimekufa, nyoyo zimekwisha. Adhana ikiadhiniwa ni kitu ya kawaida, watu wakiitwa kwenye ibada wanaona jambo la kawaida kwa sababu mioyo imekwisha. Watudhihiru radhail watanshur, kisha maovu yatadhihiri na kuenea. Wayadhhiru sautu albatil wayafshu almunkar, kisha sauti ya maovu ndio itaenea, sauti ya uchafu ndio itatangazwa na vile vile uovu kuenea. Wa min fadli amri bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, nikimalizia na miongoni mwa fadhila za watu kuamrishana mema na kukataza maovu, annahu min muhimmat wa amal ar-rasul, Ni miongoni mwa ubora na umuhimu, na kwamba hii ni kazi ya manabii. Tukifanya kazi ya kuamrishana mema sisi Waislamu ndani ya majumba yetu, katika barabara zetu na mitaani mwetu, tufahamu hiyo ndio kazi ya manabii. Hiyo ndio kazi ya manabii. Leo misikiti mingapi inatoa duat kwamba katika barnamij na program za msikiti inatoa sadakati kwa wingi ili watu watoke kuamrisha mema, na kwamba ndugu zangu nyie mashekhe watatu wanne nyie, tutaangalia familia zenu, chukueni hiki, acheni manyumbani mwenu, na hiki bebeni, tokeni kwa ajili ya Allah. Misikiti ipo ya kufanya hivyo? Bida shekhe, hiyo bida. Na watu wanajaa kwenye makanisa wakiombewa. Sisi tumebaki bida, rukia haifai. Na washenzi wanasema hivyo. Wako. Kwa sababu gani haifai kuweka kituo maalum? Lakini huyo huyo amesahau mke wake akiwa mjamzito. Sisi tunajua Waislamu, bibi zetu wakiwa wajawazito wanapimwa njia kupitia nini? Na ili julikane imefunguka ya kwanza, ya pili, ya tatu, mpaka ile mtoto atoke. Daktari anaweka nini ili ajue? Anaweka vidole. Hatulioni hilo. Wewe kuwa salafi, kuwa ansari sunna, ujue mke wako kana mimba anafanywa hivyo. Na ni ukweli. Ama utamzalisha mwenyewe. Sasa hayo ni lazima tuamrishane mema. Wapatikane mabinti wa kisawasawa wa Kiislamu ambao watajifundisha tiba hiyo ya kuzalisha mama zetu na bibi zetu. Leo huyo binti wa Kiislamu aliyopata taaluma hiyo amekuwa jeuri kwa sababu hana dini. Anamwacha dada yake wa Kiislamu anazaa mlango wa hospitali, yeye hata amegoma. Hana huruma ya Uislamu, hana. Hana. Kwa nini? Watu hawajaamrisha wema. Watu hawajaambizana mambo mema. Wazee wapo kimya, vijana wanaharibika. Wazee wametulia kimya. Hivi nyie wazee baba zenu walitulia kama nyie? Nyinyi wazee wa miaka 40 kwenda 50 huko, baba zenu walikuwa kama nyinyi? Pamoja kwamba alikuwa hajasoma dini ya kwenda mbali, lakini walikuwa na adabu kamili. Na vijana wao wakawa ndio nyinyi sasa. Mbona nyinyi vijana wenu washenzi? Mzee yuko kimya, sijui amelishwa mavi ya mbuzi huyu kwenye chai rangi, amezubaa nyumba, ameacha mwanamke, nyumba ameacha mama watoto. Muulize mama watoto bila stima, muulize mama watoto maji, muulize mama watoto. Wewe utaulizwa nini? Utaulizwa nini? Mwenye kuleta maji nyumbani namba za simu zina mama watoto. Mtu wa stima namba za simu zina mama watoto. Fundi wa kuangalia nyumba inaharibika namba zina mama watoto. Wewe umeoza wewe. Hata hiyo mashine pia namba atakuwa nazo yeye. Kama haya yote amekushinda haya kuyatazama. Hata yeye mwenyewe pia ana namba za watu wake. Wewe nenda mbio tu. Atuamrishani mema mpaka ifikie pahali mwanamke wa Kiislamu akiweka namba ya mwanamume ndani ya simu yake aone haifai. Fundi wa stima chukua namba mzee. Mtu wa maji chukua namba mzee. Mzee ndo apige simu, peleka maji nyumbani, tena njoo jioni kama niko nyumbani. Nenda tu, kuna wasiwasi hapo kwako hapo. Wewe mzee ndo apige simu kwa mtu wa stima. Ijumamosi ndio niko nyumbani, njoo uangalie, njoo uangalie sehemu imeharibika pale. Mwanamke anashika kiuno, anazungusha fundi kwenye nyumba. Mzee huyo ole wako wewe. Miongoni mwa muhimu nikimalizia, dakika zimeenda. Wal amr bil ma'ruf. Allah anasema walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, Na tumetumiliza katika kila jamii na umma nabii na mtume awaambie watu nini? Anibudullah wajtanibu taghut, ya kwamba enyi watu maabuduni Allah na mujiepushe na habari za shetani. Faminhum man hada Allah, wapo katika hizo umma ambao Allah aliwaongoza. Wa minhum man haqqat alayhim ad-dalala, na wapo ambao neno la upotofu liwaangukia. Kwa hivyo dawa ifanywe, atakayeongoka Allah amemwafikia hilo, na atakayebakia kwenye usakaya wake Allah amemtakia hilo. Lakini dawa ni wajib na ni kazi ya manabii, na ni wajib kwa kila msikiti wahakikishe unaweka watu wa dawa. Leo sisi tukiwekewa mtu mmoja tu, kuna mzee Ali hapa, jamani, angalia mfuko wa unga, kila mmoja anatoa macho kwamba yafa. Mtu mmoja tu, mtu mmoja tu kumtazama sisi Waislamu imekuwa kero, imekuwa tabu. Wewe unafikiria masababu kama sisi tulivyo hivi, Uislamu ungefika huko kweli? Masahaba wa Mtume wangekuwa kama sisi hivi, hii dini ingeingia huko kweli? Ikiwa hapa tulipo dada zetu bado wanakwenda makanisani wakiombewa, sisi tumeridhika? Ama hatuoni kwenye runinga? Sisi hatuoni. Ah, wala wanafanya kuvishwa jilbabu wale ni uongo, Waislamu wale wametaka. Hatuoni sisi kwamba ule ndio uovu unaendelea, na tumefanya nini kuzuia? Anatokea mtu failure wa class 8. Unajua maustadhi wengi ni failure nyinyi, wali fail class 8 baadaye wakasomeshwa madrasa. Sasa akishakuwa amefeli, huwa ana ubongo kufikiria mbali, hana akili ya maana. Huku Waislamu wanakwenda kwenye kuombewa, huku yeye anatoa darasa mzima, mwezi mzima, anaradi watu wa rukia, anaradi vituo vya rukia. Badala yetu ni membari hiyo kuitangaza tiba ya kisheria na azitoe hadithi sahihi ndani ya hadithi za Mtume kuelezea jambo hilo, ili madadau zetu, mashangazi zetu, wajomba zetu wasiende kwenye upotofu. Mbona ameweka kituo maalum? Siku moja tumeingia Bamburi, mama mmoja pale na watoto wake wanaishi nyumba si ya Muislamu, amerent. Hataki nyumba yake ifanywe nini? Isome Qur'an. Alafu nasema watu waruke aseke vituo na nyumba hizi, kuna watu hawataki nyumba zao isome Qur'an. Kwa hiyo yule ataabike nyumba hiyo asitoke kwenda kutibiwa kwa asitoke. Mtume amesema yule ambaye kwamba hatofanywa ruqya, hatofanya nini, ataingia peponi bila hesabu. Wewe unafikiria kuna mdigo ataenda peponi bila hesabu hapa wewe? Hebu tujange sisi Waislamu hapo Muzdalifah, hebu yule ambaye ataenda bila hesabu neno mkono hapo. Simu ya Fuliza, simu ya credit, pikipiki credit, nyumba ya credit, alafu watu usihesabiwe kwa sababu hatujasoma ruqya. Allahu musta'an, Allahu musta'an. Ndugu zangu Waislamu, tunakumbushana ya kwamba ni wajibu kwetu sisi Waislamu kila mmoja alibebe jukumu la kuamrisha mema kwa mujibu wa ayati al-Qur'an, na ikiwa sisi tumeshikika kwa bizi ya makazi, basi tuwe tayari kutoa zile tunazozichuma kusaidia watu wa da'wa wapeleke ujumbe huo kwa watu wa Allah. Hiyo ndio ilikuwa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baitul Mali imewekewa nini? Leo sisi msikiti tuna akiba yote hapa ya kuambia Sheikh Juma, ustadhi wetu, imamu wetu, na tafuta wenzako ambao mtatoka mwende huko mashambani mkapeleke ujumbe wa Allah. Tutaangalia kwa hii wiki watu wako, na wewe mwenyewe utasafiri kule salama. Hata ustadhi akawa mgonjwa wiki nzima hatuulizi, nawe mgonjwa hatumuone msikitini, akirudi ataswalisha na kila mmoja kimya. Ibadallah, waja wa Allah, tunakumbushana, hatusomeani, tunakumbushana. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik Allahumma ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan وإيتاء ذا القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا.